Awamu yetu ya pili, kipindi ni Safu ya Biashara, na leo mtazamaji, mada yetu ama mada ya kipindi ni vijana katika biashara, na tuko katika mahali ambako kunafahamika kama Hill Court Resort, na hapo ndipo ambapo tunafanyia kipindi chetu cha leo. Na katika kipindi ninaye mgeni ambaye ni Samwel Karanja.
Naam.
Samwel Karanja anatueleza ni yapi ambayo kama kijana amekuwa akiyapitia ama ni nini ambacho kilimfanya akaweza kuingia katika biashara badala ya kunifuata nyuma tukaweza kufanya kazi ya media. Karibu tena kwenye kipindi, Bwana Karanja.
Asante, asante.
Na tulikuwa tumezungumza, umekuwa kutupeleka mwendo pole pole tu kuhusiana na safari yako kwenye biashara kama kijana, na hapo awali tumemalizia na kuzungumzia mambo na social media.
Ndio, ndio,
Lakini Bwana Karanja, unafikiri kwamba tangu ulipohitimu kutoka kwenye chuo kikuu hadi wakati sasa, kuna mahali ambapo kuja na kuregret na kusema kwamba nafikiri ingekuwa ni vizuri ningefuata ndoto yangu ya masomo badala ya kufuata biashara?
ndio.
Unataka kutueleza kwamba hujafikia mahali kama hapo?
Nilikuwa nimefikia mahali kama hapo nilipoanza biashara. Kwanza wakati nilifanya ile kuendea viatu kutoka nchi ya Tanzania, sikuwa najua kiatu yenye nafaa kuleta na ni kampuni gani ambayo nafaa kuuza ya kiatu.
Naam.
Kwanza viatu zangu zenye nilileta zilikuwa cheap products ambazo hazikuwa low quality.
Low quality.
For example, siku ambayo nilienda soko ya kwanza, zile sandals zilitokana sole zote zikanipeleka hasara. Nilikuwa nimeitisha mzigo wa pesa mingi, ukanipeleka hasara sana ya pesa mingi. Nikaanza hapo sasa ndio mafikira ilianza, nikaanza kuregret, kwani nilianza biashara na nuksi ama sikuwa nilianza biashara afu ianguke.
Naam.
Nikaanza kuregret, heri mtu ambaye anapata salary at the end of the month kuliko hii yangu sasa.
Hapo ndipo ulianza kupata pengine na kupatwa na hayo
Mafikira ya kuregret, heri ningeanza kutafuta kazi kwanza, hata kama ni kazi kidogo.
uliweza Na umeweza kutueleza hilo, pengine uliweza kujikwamua aje kutoka kwa msumbuko kama huo ambao unapata unaendea viatu kutoka mbali, na pengine nani alikuwa amekushauri kwamba Wakenya hupenda viatu ambazo zinatoka nchi jirani?
Kwanza nchi jirani ilikuwa na viatu za bei rahisi. Pia nikapatana na rafiki yangu msichana ambaye alikuwa anauza hizo viatu, lakini sasa mimi sikufuata ile due process ya kujua hizi viatu zake ni gani. Mimi aliniambia tu hizi ndizo hizi viatu nauza na naweza kupea suppliers bila kufanya venye nilikwambia, lazima ufanye research. Bila kufanya research, mimi nikaekelea pesa zangu zote hapo. Ndio,
Asante kwa hilo, lakini kuna kijana ambaye anakutazama, Bwana Karanja, na hajahitimu, pengine amehitimu tu mwaka jana shule kama wewe, na mwingine atakuwa anamaliza mtihani wake wa semester ya pili mwezi ujao.
ndio, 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 ndio.
Hii capital, Bwana Karanja, tutaipataje ili tukaweza kuanza kazi ama kuanza biashara zetu kabla ya kuingia kwenye white collar jobs ambazo tunahitaji? Wewe ulitumia mbinu ipi ama ulipata hizi hela za kuanza pengine kazi kwa njia ipi? Na pengine unafikiri ni kiasi kipi cha pesa kinaweza kutosha mtu akaanza na small scale ya business
Yes. Mimi pesa nilipata ni kusave save. Nilikuwa na save nikiwa university.
ukiwa university?
Kwa sababu nilifika mahali nikiwa second year, wakati tulienda trip tukapata mshauri mmoja akatuambia hii kazi ambayo tunasomea si rahisi kuipata. Hapo sasa ndo nikajua na nikakuwa na mafikiria ya kwamba kwa hivyo si rahisi venye mtu anafikiria. Unajua ukiwa shule unafikiri, unaona tu you have high expectation of getting a job, lakini hujui hiyo kazi, unatafuta kazi lakini sasa hujui utaipata wapi.
Ni kweli.
Sasa mimi nilikuwa najua itakuwa ngumu, inaweza kuwa ngumu pale mbele, nikaanza kusave, kusave save kidogo kidogo, kusave save kidogo kidogo. At the end of the day nikimaliza nilikuwa na around 75,000 ya kuanza biashara.
Na huu ni kuanzia mwaka wako wa pili.
Mwaka wa pili, ndio.
Na pengine ambaye unajua si sote ambao tunao save ile hela.
Ndio.
Pengine nafikiri pengine ni tueleze tu fikra zako, nafikiri utapataje?
Hizi pesa kupata si ngumu sana.
Kwa sababu kuna kile kiasi mzazi anakutumia cha kujikimu katika ukiwa university.
Naam. Aha. Mm.
Pia kuna loans za HELB loans.
Aha. Sahel. Aha.
Unajua sasa hizo pesa ukizichukua uende ukajihusisha na mambo ya sherehe, huwezi save.
Mm.
Lakini sasa hizo pesa ukipata, kama mzazi anakutumia pesa na ile HELB bado unapata, unaweza sema usave hii HELB, utumie hii mzazi anakutumia pesa ujikimu ukiwa university.
Ah. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nafanya hivyo, napata loan na save hizi pesa mzazi ananitumia per month na ndio natumia.
Aha. Mm. Lakini kwa yule pengine ambaye mwezi ujao ndio ndipo atakapomaliza shule, pengine huyo tunaweza mwambia jihusishe na kazi tu yoyote, kisha baadaye akiweza kusave save.
Ndio. Si hivyo, pia kuna loans za banks na pia unaweza ambia mzazi ya kusupport.
Aha.
Ukiwa willing kuanza kitu, support inaweza toka from anywhere.
Aha.
Yeah. Unaweza pata tu Mungu ako anakuwa na njia zake, unaweza pata support. Unajua shida moja ya vijana ni ukae chini
Aha. Aha.
uanze ku lose hope, huna mbele wala nyuma, unasema sasa hadi wakati nitapopata kazi ndo nitatoka nyumbani.
Mm. Unaona nyuma.
Lakini kama una malengo utaweza saidika sana.
Aha.
Unajua venye nimekuambia, kuna kama mimi, kuna watu wanakuja katika biashara yangu wananiambia nipe mzigo na loan nione niuze, alafu nikishapata pesa nikulete.
Aha. Kuna aha. Mhm.
Na huna capital yako. At the end of the day unaenda ukibuild, unajibuild, unajibuild, unaanza sasa, unaanza kujitegemea.
Ah, naam, asante sana.
Ndio,
Pia nami siko pengine nimefunguka mawazo yangu kiasi hicho, lakini umetufungua na baadhi ya vijana kuhusiana ni njia ipi ambayo tunaweza kutumia kupata hela ambazo zitatusaidia kuanza biashara yetu.
ndio, ndio,
Biashara inahitaji, kama wewe ni kijana, pengine kabla hatujaingia kwenye maswali yetu mawili, biashara inahitaji mentor.
ndio.
Pengine kama una mentor ambaye hukusaidia ili usiweze kuferi ama hukusaidia pengine na mambo mawili matatu ili ukaweza kufanya biashara yako ya viatu kwa njia ambayo inafaa. Inahitaji mentor pengine nikiwa kama kijana.
Si lazima.
Mm.
Unajua biashara ni pia ina competitors.
Ah.
Kwa hivyo ndio ukuwe na mentor.
Mm.
Mentor lazima, mentor wa biashara yako pia yeye anafanya kazi ambayo unaifanya.
Ah. Wewe unafanya. Mm.
Kwa hivyo kama wewe ni competitor, tuseme wewe pia wewe unafanya biashara ya kiatu na wewe ni mimi ni mentor wako.
Mm. Mm. Mm.
Ukikuja nikupe ushauri, nitakupa ushauri ambao unakupoteza wewe.
Aha.
Sijui kama unanipata.
Na najaribu kupata. Mm.
Ndio nikikupea huo ushauri nitakupoteza, lakini ukiwa na mafikira yako na ufanye online search, si lazima ukuwe na mentor.
Aha. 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 Mhm.
Mentor ni labda mtu ambaye hafanyi kazi kama ambao unafanya, huyo ndiye anaweza kusaidia, anaweza kupa mawazo.
Naam. Mhm.
Lakini mtu ambaye anafanya kazi ambayo wewe unaifanya hawezi kupa mawazo ambayo itakusaidia.
Naam. Aha.
You cannot advise your competitor.
Mhm.
Yeah.
Naam, asante kwa hilo. Na vile vile natumai vijana mmeweza kuelewa hayo kuhusiana na ikiwa kama kijana unahitaji mentor ambaye atakusaidia kufanya biashara yako. Bwana Karanja, tuingie katika pengine jambo lingine ambalo litatusaidia ama litasaidia kijana kwa njia kubwa ambaye ako kwenye biashara ama yule ambaye anawania kuingia kwenye biashara. Ningependa ukaweza kutueleza pengine baadhi ya changamoto ambazo wewe kama kijana unakumbana nazo kwenye biashara, na vile vile ningependa ukaweze kutusaidia kueneza nuru kwenye giza. Unajua kwamba ukiwa kwenye giza hakuna ule mwangaza. Kwa hivyo ningependa ukaweze kutusaidia na nuru ambayo itatusaidia tukaweza kutoka kwenye ile giza ambayo imeweza kufanya vijana wengi baada ya kujiingiza kwenye biashara wanashindwa kujiendeleza katika biashara.
Naam, changamoto zipo katika biashara.
Mm. Mm.
Changamoto ya kwanza
Ah,
ni kuogopa,
kuogopa.
uoga.
Kumbuka Karanja, Bwana Karanja, tunazungumzia wewe uko kwenye biashara, usitoke kwenye hayo mabano.
Ndio. Oh. Ndio.
Kijana ambaye uko kwenye biashara,
Oh, changamoto ya kwanza ni transport,
usafiri.
usafiri.
Aha.
Kama unavyojua kutoa Mzigo pahali pamoja kupeleka pahali pengine, lazima uende na public transport.
Ah.
Kama mimi sina gari langu ambalo ninaweza itumia kuenda kutoka place A to place B ama kwenda soko. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Kwa hivyo inakuwa ni vizuri unakuwa na pengine means yako ya kusafiri, itakuwa ni bora.
Ukiwa na means yako ni mzuri zaidi, itakuwa ni bora zaidi. Changamoto ya pili ya
Kabla tujaenda kwa tupeleke pole pole Bwana Karanja.
ndio.
Kwa sababu unazungumzia vijana wengi sana ambao wanatazama kipindi hiki. Kwa mfano, una gari ambalo hutumia kusafiri mizigo yako.
Na sina gari langu.
Hebu tueleze unaepuka changamoto hii kwa njia gani, ama unaweka nuru kwa njia gani kwenye giza ile ambayo hauna njia yako ya kusafirisha bidhaa ambazo unahusika nazo?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuja kugundua, lazima ukuwe na ule mtu trusted transporter.
Naam.
Ule mtu unaamini, unaweza mwambia hata ukimuita saa 7 ya usiku atakupelekea mzigo kutoka place A to place B.
Mtu ambaye unaamini. Aha.
Yeah. Lazima ile gari inakujua. Ule mtu wako wa karibu unamwambia nitolee mzigo hapa nipelekee pale.
Aha. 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 Asante kwa hilo Bwana Karanja, na vile vile mwanarika ambaye jambo hilo limekuwa giza kwake ama kwenye biashara yake, umeweza kumsaidia na kumwambia kwamba atafute gari ambalo ama mtu ambaye ana gari na anamwamini kwa njia ambayo ni kubwa,
Ndio. Lakini si lazima, kama biashara yako si kubwa, si lazima ati ukuwe na gari lako.
si kubwa.
Unaweza enda na, sijui kama umewahi watu wanauza matunda ama mayai. Si lazima ukuwe na usafiri wako, unaweza tembesha ama unaweza zururisha na uuze na upate profit. At the end of the day you are there to make profit.
Changamoto nyingine pengine na nafikiri mtazamaji, kuhusiana na giza ambayo Bwana Karanja aliweza kutueleza, ameweza kutusaidia na nuru na tumeweza kupata nafasi ama njia kwenye giza ile. Pengine changamoto nyingine,
Changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana ni loss, hasara, kwenda hasara.
hasara. Aha, lakini hakuna biashara ambayo haina hasara.
Ndio, kuna hasara unaweza pata mzigo wako wote umekuchoma, hujapata kitu katika huo mzigo, umekupeleka hasara, pesa zako zimeenda, mzigo hauna, umeenda hasara. Hiyo ni changamoto ambayo ni kuu kuu sana.
Katika biashara. Na unafikiri kwamba changamoto ile ndio ambayo inamaliza vijana wengi na pengine kuwavunja moyo?
Ndio, hiyo ndio making loss, kupoteza pesa katika biashara, hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu huwezi niambia umeanza biashara leo, umepoteza pesa zako, kesho tena uende tena uwekelee pesa zako tena zipotee.
Naam.
Unajua that risk, unaogopa kurisk tena.
Aha. Naam.
Na risk, watu mzungu alisema lazima urisk ndio upate pesa. Kuna msemo ambao unasema hivyo.
Na pengine unajikomoa kwa njia ipi kutokana na ile, ama unafikiri ni vipi ambavyo kwanza umewajipata katika hali kama hiyo?
Ndio.
Ni vipi ambavyo uliweza kujinusuru kutoka katika ile hali na hadi kufikia sasa na wakati huu bado unaendelea kuuza viatu?
Ni kujua, kwanza ni kujua siku hazifanani.
Hilo ni jambo.
There are different seasons. Kuna leo utapata pesa, kesho utapata hasara. So that is normal in business. Huwezi sema ati una make profit, una make profit without losses. Lazima itakuja siku kiboko ikupige upate hasara.
Naam, kwa hivyo kwa mtazamaji wangu na kwa mwanarika ambaye anatazama kipindi hiki, Bwana Karanja ungeweza kumwambia kwamba azoee hali kama hiyo kwenye biashara,
Ndio, hiyo ni mambo ya kawaida.
na si kila wakati ambapo utapata unatengeneza faida.
Si kila wakati utatengeneza faida. Kuna siku zingine utapata hasara. Ndio.
Na pengine jambo lingine kando tu na kuona kwamba bado unaweza kuinuka baada ya kupigwa kiboko na kwenda hasara kubwa.
Ndio.
Changamoto nyingine pengine
Changamoto ingine ni customers.
customers.
Yeah. Lazima uelewe customers wako. Kuna mtu atakuja na mambo zake, mwingine atakuja na makasiriko yake.
Aha.
Lazima wote uwaelewe.
Naam.
Sometimes customers wanaweza kufrustrate.
Na unajua kwamba Bwana Karanja, nimeweza kuelewa katika biashara watu wengi husema a customer is always right.
Yes.
Na unafikiri kwamba huo msemo ni Ni ukweli unafaa kufuatwa,
Unafaa kufuatwa kwa sababu au customers ndio umewapelekea vitu.
lakini tabia zingine za wateja ni mbaya.
Na tabia zingine unabidi uzielewe kwa sababu huyo customers hata akikuongelesha vibaya. Kwa mfano mimi kuna customer nilimuuzia kiatu nikienda kumuitisha pesa akaniambia, akanitusi matusi ambayo siwezi taja katika televisheni. Lakini kwa sababu anakupa hela, wewe usiangalie hiyo matusi, angalia pesa, kwa sababu uko hapo juu ya pesa, uko hapo juu. Hata matusi sasa inapita, inakupita, unaacha tu, unamuelewa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo vijana pia wanafaa waangalie wakianza biashara.
Kwa sababu
Uelewe customers wako. Kama mtu akikuja apime kiatu na hajavaa karatasi kwa mguu ama amevaa na uchafu, hufai kumtusi, unafaa uchukue kiatu uoshe tena bila kukasirika.
Lakini ufikiri kwamba unahitaji moyo ambao ni mzito ama moyo ambao si mwepesi kuweza kumwelewa.
Ndio nimekwambia ukianza biashara lazima ukuwe na ile passion. Huwezi enda ukipiga watu kwa sababu mtu amefanya kitu mbaya. Pia kwa customers pia niongeze kitu kingine, kuna wizi pia. Ukora.
Naam.
Mtu amekuja badala amekuja na bag yake, anachagua akiweka kwa gunia, anachagua akiweka kwa gunia, mwishowe anatoroka nazo. Wizi pia ni kitu ambacho
Inawarejesha nyuma.
inaturudisha nyuma sana, kwa sababu hujapewa kitu, hata ukienda lazima hiyo kitu lazima ikurudishie faida, lakini mtu ameenda amekuibia, hiyo inakupeleka hasara.
Umepelekwa hasara mara nyingi.
Ndio.
Ni vizuri umeweza kuzungumzia mambo na customers, lakini wakati mwingine hukuwa ni vigumu huwa unapataje customers wako pengine?
Ndio.
Kuna mbinu ambayo hutumika kupata macustomers ama macustomers huletwa tu na Mungu.
A customers waletwi na Mungu, lazima uridhishe customers wako na consistency.
Aha.
Consistency is very important in business.
Naam.
Customer akikuona leo atakuona kesho, lakini huyu huwezi kuwa hapa leo, kesho uko huko.
Ah. Ah.
Leo umeleta viatu za watoto, kesho viatu za wazee, leo umeleta viatu ambazo zimeisha kabisa.
Aha.
Lazima ukuwe na consistency.
Aha.
Venye unafanya biashara yako kuna consistency, na pia wanakuona na unawaserve vizuri.
Aha. Aha.
Vitu tatu ambazo unafaa uzingatie katika ukifanya kazi na customers.
Aha.
La kwanza ni discipline.
Ukuwa discipline.
Kuwa disciplined. Ya pili ni respect your customers.
Na pengine tueleze discipline, pengine eleza kidogo tu.
Discipline ni
Ah.
customers, venye tu nilikuwa nimekuambia hapo awali. Customers amekuja amefanya kitu ambayo imekuudhi.
Aha.
Unaweza jicontrol aje?
Aha.
Lazima ukuwe na self esteem, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na nia mbaya amekuja kwa biashara yako.
Aha. Naam.
Lazima ukuwe na self esteem. Venye unaambia kama ni msichana amekuja hapo, usi lose focus tena
Aha. Uanze kumfikia.
uanze kumfikia na unaacha kazi yako hapo. Lazima ukuwe na discipline.
Ah, mhm. Asante kwa respect.
Na ya pili ni respect your customers.
Ah.
Waheshimu customers wako. Unajua hao ni mabosi wako.
Naam.
Usiwaongeleshe tu hivyo. Waongeleshe kwa lugha mzuri.
Kwa lugha ambayo ni nzuri.
Ndio. Usiwaongeleshe vibaya, usiwanunie, always smile to your customers.
Ah, jambo lingine.
Ndio.
Jambo lingine pengine.
Jambo la tatu ni budget.
Aha.
Kuwa na kitabu. Kuwa na kitabu ambacho unaandika.
Aha.
Unaandika umeuza sales ya pesa ngapi leo. Record keeping, not budget.
Oh, record keeping.
Keep your records. Ukuwe na kitabu ambacho unaandika date, what you have sold, profits, returns, mzigo ni wa pesa ngapi, hivyo. Hivyo ndio unaweza jua kama una make faida ama una make loss. Kwa sababu kama hauna records, utakuwa unafanya kazi ya bure. Lazima ukuwe na records. Ndio.
Na
Na ndio ujue kama una make loss ama una make profit. Unaweka side moja, unaweka pesa ambazo umeuza, expenses na profits. Ndio unajua kama mzigo umekupea faida ama umekupeleka hasara. Kama hauna records, hakuna biashara unafanya.
Naam, asante kwa hilo. Hatukukuwa tunaelewa hilo, lakini Kupitia kipindi hiki na kupitia upande wako tumeweza kuelewa.
Ndio.
Na tukizungumzia mambo na bei, na kuna jinsi ambayo bei ya bidhaa yako huweza kukuletea wateja na kuwaweka wateja, unakuwa na unasema hawa ni customers wangu.
Ndio, kuna kitu ambacho mimi husema, kula kidogo uuze sana.
Naam.
Eh? Kula kidogo uuze sana. Kwa hivyo bei yangu lazima ikuwe moderate.
Aha. Naam.
Kama competitor wangu naona anauza at a higher price, napunguza kidogo.
Aha.
Unajua customers wanatakanga kusikia mahali bei iko suitable according to their pocket. Tena unajua sahii tuko miezi ya kiangazi, lazima utengeneze bei ya customers.
Ni kweli. Na kwa hivyo siri kwa kijana ambaye anatazama kipindi hiki na angependa kuanza biashara yoyote ile, kulingana na Bwana Samuel anatueleza kula kidogo, uza uza sana.
Uuze sana. Kula kidogo uuze sana.
Hiyo ndio siri.
Hiyo ndio siri.
Ukifuata siri kama ile umeweza kuhitimu kwenye biashara yako.
Ndio.
Pengine unaweza pengine kutuuzia nuru ipi ambayo itatusaidia tukaweza kupita kwenye giza, na kando na yale ambayo umetueleza, unafikiri kuna lingine?
Kando na hayo, unaweza ambia mtu kwanza aelewe soko.
Jambo la muhimu.
Jambo la muhimu, usichukue tu mzigo uende, umeenda mahali fulani, umesikia Ukambani saa hii ndio kuna pesa, umeenda huko.
Aha. Naam.
Umesikia ati Narok wameharvest ngano, unaenda huko.
Aha.
Kaa chini kwanza, relax, usifanye kazi na pressure.
Naam. Ukaweza kuelewa soko.
Alafu expectations zako zisikue that high.
Za juu.
Weka zikuwe minimum, expectations zikuwe minimum. Usi expect vitu zikuwe juu sana ati utaanza biashara leo, kesho uendeshe gari.
Na msiingie na hiyo ndoto ya kuingia kwenye ama kuanza biashara ukiwa na ile ndoto ya kwamba
Wewe biashara, mawazo yako wewe ni profit tu, lakini huangalii losses.
Naam.
Huangalii, huwezi jua, hudhani kama unaweza make losses
Na jambo kama hilo itasaidia kijana kwa njia kubwa akaweza kustahimili masaibu ambayo yanapatikana kwenye biashara.
sana. Naam.
Jambo lingine pengine unafikiri
Jambo lingine ni
usahau umesoma. Kwa mfano kama wewe, kama ungekuwa unaweka yale mawazo kwamba nimehitimu.
usiweke unaondoa mafikira yako hapo kwanza, na si kila siku kushinda ukirudia ukiambia watu. Hata mkiona mimi nauza viatu niko na degree, si lazima mtu ajue mambo yako, unaweza iweka chini ya maji.
Naam. Aha.
Yeah.
Na pengine utaweza kupata kwamba katika biashara ile yako utaona kwamba kuna wale ambao wanafahamu umeweza kusoma na kuhitimu, na utapata kwa njia moja ama nyingine wanakuambia maneno mengine ambayo si ya kuridhisha.
Ndio.
Sijui kama kwa upande wako umekumbana na changamoto kama hilo.
Sijakumbana na changamoto kama hiyo, lakini marafiki ndio walikuwa wananiambia kitambo, unaanza biashara na umesoma, hii ni kazi ya uchafu. Unajua biashara ya viatu ni kazi ya uchafu, si kazi ya usafi sana, kwa sababu katika hiyo process kuna pia kuna kuosha viatu na lazima zioshwe.
Aha.
Kwa hivyo wa marafiki ndio walikuwa wale tulikuwa nao shule ndio walikuwa na discourage, lakini venye tu nilikwambia you have set your goals. Na ukiwa umeset your mindset unataka kuachieve kitu fulani, usiangalie, usikuwe na side shows, wewe unalenga tu mahali pamoja.
Aha. Kwa hivyo wewe uliwachana na matamshi kama yale, maneno kama yale, ukaendelea na kazi yako.
Ndio. Kazi yako.
Kuna changamoto hili ambalo huweza kukumba vijana na ni mambo ya maafisa wa usikanjo.
Ndio.
Vijana pengine mnapelekanaje ama katika kazi yako unapelekanaje na kanjo na hawa watu pengine?
Hilo ni jambo ambalo ningetaka kuongelesha kwanza serikali, especially serikali za counties.
Mm. Aha.
Hilo ni jambo lina discourage vijana kuanza kazi kwa sababu unaogopa uende utandike mzigo wako, kanjo wakuja wachukue.
Mm. Mm.
Mi ningeomba hasa serikali ya Nakuru County, ningewaomba pia waangalie vijana, waache
Naam. Mhm.
kuwahangaisha vijana, waruhusu vijana wafanye kazi, kwa sababu at the end of the day uko hapo ndio upate kitu na ndio unaanza biashara.
Mhm. Mm.
Ukianza kujikuza watupe grace period kidogo, hata kama ni siku kidogo, alafu sasa ukikuwa stable, hakuna mtu anaweza kataa kulipa serikali kwa sababu hiyo ni unafaa kulipa.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa umeanza biashara leo, kanjo amekuja amekuitisha, ama umeenda ume build your structure, Kama ka container, serikali imekuja hapo imekuitisha license ya 7000, utatoa wapi pesa?
Mhm. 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 Kwa hivyo ungependa mkaweza kupatiwa at least conditions zikiwe si zile ambazo ni strict kwa njia kubwa.
Zikuwe strict sana.
Naam, Bwana Karanja, ningependa kuna wale vijana wadogo ambao wangependa kuingia kwenye soko, pengine ungependa kuwaambia vipi ama ungeweza pengine kuwaambia ni kwa njia ipi ambayo wanaweza kujiingiza kwenye soko wakijiendeleza kimaisha? Ni kwa njia ipi pengine ama
Mawaidha yangu kwa vijana ni mtu asiogope kuanza kazi yoyote, hata ile kazi ndogo kabisa mtu anadharau kama ya beba beba, pia ni kazi na ni kazi inalipa.
mhm, mhm, mhm,
Bora pesa. We usiangalie kazi, angalia pesa kenye unapata kutokana na hiyo biashara.
naam,
Wacha kuangalia uchafu, wacha kuangalia nini, wacha kuangalia masomo, wacha kuangalia kuchoka.
ah,
Pesa ndio ya maana. Tuko hapa kutengeneza faida, pesa, si usafi ama nini.
mhm, mhm.
Yeah.
Na jambo ambalo limenifurahisha, umeweza kueleza vijana ni kwa njia ipi ambayo wanaweza kupata pesa wakaanza kuanza biashara zao.
Ndio.
Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu.
Hata unaweza andikwa kazi na pia ukaanza yako.
Mm. Naam.
Yeah. Si lazima uende. Unajua kazi ya kuandikwa Kenya sipendi kabisa ni kusomewa na boss.
Mm. Mm. Lakini unasomewa kama umekosea, Bwana Karanja.
Si lazima ukuwe umekosea. Kuna wale utapata boss ni strict.
Mhm.
Ukianza kusomewa pia ile self esteem yako inaenda ikiwa chini, hadi production yako inaenda ikiwa chini.
Mhm. Mhm. Naam, producer wangu ananieleza kwamba muda umeweza kuisha, Bwana Karanja. Ni hilo tu ambalo pengine ungependa kuambia vijana wasiogope kuanza kazi, pengine ni lipi ambalo?
Wasiogope kuanza kazi, na vile tu nimesema,
Mm. Mm.
usiangalie masomo yako.
Mm.
Kama usiangalie umekosa kazi ukaanza kujiingiza katika dawa za kulevya, ukaanza kujiingisha mambo ya wizi kwa sababu unataka pesa ya haraka.
Naam. Mhm. Aha.
Trust the process.
Naam, kwa yule ambaye angependa kukupata, ningependa kuweza kutoa, ikiwa huna shida na kuambiana namba yako, kwa sababu najua kwamba baada ya kipindi hiki utapata wateja wa viatu.
Ndio.
Wapatie nambari yako ya simu, vile vile mitandao yetu ya kijamii inapatikana wapi, ama mtu akitaka kukuja physically moja kwa moja, akitaka kuja akupate pale kwako.
Asante sana kwanza kwa kunipa hii nafasi katika kuwa katika hii interview.
Naam. Aha.
Nimeshukuru sana na pia the conversation was good na nimefurahi sana katika hiyo masaa tumekuwa nayo mazungumzo.
Naam, asante sana. Mazungumzo. Mm.
Vile unavyoniweza nipata, namba ni 0718 696 729, ama katika Facebook unaweza nipata at Samuel Karanja.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Samuel Karanja.
Kabla Bwana Karanja, tusimame tu hapo kwa nambari yako ya simu.
Ndio.
Unajua kwamba kuna wale ambao wanakuambia nambari hii tu ni ya kupiga, huwezi nipata kwa WhatsApp. Ile nambari ambayo umepatia mtazamaji wetu, na ningependa ukaweza kuirudia baadaye, unapatikana kwa WhatsApp na akipiga ama
Ndio. Akipiga anaweza nipata, akituma message WhatsApp anaweza nipata. Hiyo ni namba ya kazi.
07.
07 0718 696 729.
Aha. Aha. Mitandao yetu ya kijamii umesema unapatikana Facebook.
Napatikana Facebook Samuel Karanja.
Samuel tu Karanja vile.
Vile tu.
Kuna SAMWE ama SMUE
SAMWEL.
W.
Si ile Samuel ya Biblia.
Naam, na hauko Instagram au YouTube?
Niko, lakini sasa unajua
Mm. Hasa sana sana unafanyia biashara kwa mtandao upi?
sana sana ni Facebook na WhatsApp na calls.
Na WhatsApp. Mm.
Yeah.
Naam, na
Na pia tunauza viatu wholesale and retail. Pia mtu ambaye anataka kuuza viatu za kuuza, small businesses, kama unataka viatu si mingi sana tunaweza kupatia.
retail. Mm. Asante sana kwa wakati wako. Na vile vile mtazamaji, nikaweza kushukuru wale wote ambao wamezungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia nambari yetu ya simu. Pia nishukuru mpiga picha wangu Janet Kanali, mwelekezi wangu ambaye ni Simon, na vile vile left nambari 9 kwa kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimekukujia moja kwa moja bila kukatika. Na natumai kwamba vijana wote ambao wameweza kutazama kipindi hiki wameweza kupata mawili matatu kuhusiana na biashara. Na nimekuwa wako Moses Kagembe, hadi wakati mwingine mtazamaji, tuzungumzie mambo ya biashara. Usiku mwema.